Gichohi, umefanya vizuri kukuja. Acha tuende kwa shamba sasa. Twende tukalime.
Ai, si hata ujue nimekuja kwa nini. Sasa nafika tu uko umeniambia tuende shamba.
We. Nini nimefanya urudi hapa kwa nyumba?
Si nikufukuzwa, nimefukuzwa na mwalimu ameniambia tuende na wewe.
Tunaenda naye kufanya nini? Mimi nisome.
Unajua imekuwa ni kama kuna kashida fulani kamekuwa kakihappen.
Shida ya kupeleka wapi?
Sasa wakaona tu wakuite wewe. Ndio.
Ah! Hii shamba imelimwa hii. Mimi niende shule mimi. Mimi miaka yangu ya kusoma ilipita. Hai. Hebu shika.
Unajua sasa shida nimeambiwa ati nimekuwa nikianguka mtihani sana.
Sikia sasa. Kusoma kukaa chini kusoma ndio unashindwa. Mimi kama nalima na hii jembe inaisha yote sasa ina naifanya repair. Ndio nilikuwa.
Mimi si nimejaribu kusoma na najaribu kusoma mimi kusahau ndio hata shida. Mimi nasoma page hii, nikienda page hii ingine nishasahau venye hii page moja ilikuwa inasema.
Ona. Si uachane basi na hiyo masomo ukuje tulime. Uweke ufuge hata kaa ni kuku hapa.
Mimi huwa najaribu sana venye naweza soma at least masomo iingie, lakini nikikuja huku kitu ya kwanza wewe unaniambia ni tuende kwa shamba. Mimi hata hakuna venye wewe una at least unani encourage.
Sasa fanya hivi, eh? Huku kwenu, eh? Hakuna mtu ako kama wewe. Na hii roho ya kusahau na nimeshindwa imetoka wapi?
Hapana, mi naona shida ni mbegu. Mi naona ni kama hakuna.
Mbegu zangu zote zimeitwa zimeenda makazi mbali mbali. Wewe sana naona ukikaa tu kwa hii kijiji.
Wewe ulipata nini shule? Unajua naweza kuwa nasema shida ni mimi, lakini hii shida imetoka kwa mzazi.
We. Usiingilie maneno yangu. Fanya hivi, hata nimejua. Si unasema tu ati ni kuanguka unaanguka. Unaanguka somo gani hiyo?
Mimi hata inafikanga mimi naanguka zote, nilikuwa ni history tu nilikuwa na D plus. Hizo zingine nilikuwa na hii. Kwanza chemistry mimi. Kai.
Hii.
Mimi hata naona ni kama ni shetani.
Gichohi.
Na hesabu.
Fanya hivi. Hiyo mambo yote najua mtu atakusaidia. Mimi hata sitaenda hiyo shule. Hiyo shule mimi nitaenda kupigana.
Lakini
Hiyo vita ninaweza pigana huko, nikaa yenye nilipigana 62. Fanya hivi, utaenda kwa mchungaji wangu hapa. Tuende tumwangalie kwake, tukimkosa tuende kwa kanisa.
ati kwa kanisa.
Tuende tumpee hiyo shida. Huyo mchungaji huwa na si huyo nakwambia huyo mchungaji wangu, huwa anaombea watu.
Sasa kanisa tunaenda kufanya nini?
Anawatoa mapepo. Anawatoa malaana zote. Wewe naona nikaa umelaaniwa.
Sasa kama nimelaaniwa, si wewe ndio umenilaani juu sasa nimetoa hiyo kusahau kwako.
Kusahau hiyo ni laana. Hakuna. Mimi laana hapana.
Si uniambie wewe ulipata nini hesabu ndio nijue kama shida ni kweli imetoka kwako ama ni nini.
Mimi mambo yangu mimi siko na haja na hesabu. Mimi haja yangu ni nilime hii ndio jembe yangu ndio ya kunisaidia kwa shamba. Sasa wewe hesabu lazima upite. Na ndivyo upite lazima tuende kwa mhubiri. Akuombee, akutoe hizo laana, akubariki. Kama ni mapepo uko nazo zitoke zote. Ameombea watu wengi sana.
Sasa ni mhubiri mgani na mimi hata siendangi kanisa?
Twende, kaisebe. Wewe uendagi lakini leo utaenda. Nakwambiaga uende.
Wewe unaona ni kweli ni ati ni laana niko nayo?
Unaenda video. Kila Jumapili unaenda video. Sijui unaenda kujiangalilia sijui ma movie, unaenda movie. Ati washarara ndio nini? Twende.
Sasa huyo pastor anakuanga wa wapi?
Twende nikuonyeshe. Kwani
Unajua mimi naogopa mapasta wengine mimi.
unaogopea nini nikiwa hapo? Twende, si ni ile kanisa naendaga.
Unajua kuna mtu tulikuwa tunasoma naye alienda kuombewa badala ya shetani zitoke zikaongezeka.
Twende, shetani zinaongezeka ukifanya nini? Sasa nakwambia hivi, eh? Huo ukienda kanisa. Kwa sababu kanisa hiyo ni kitu ya maana. Hizo vitu unasema ati kusahau sijui.
Mimi huwa naenda CU.
Imefika ndio ni hapa. Ati usiiu.
Eh.
Siu haitakusaidia saa hii. Saa hii unakaribia mtihani unavaa ujuane na mtu.
Yes, Bwana Zaka. Yes, ujambo.
Sijambo Bwana yetu atukuzwe.
Yeah, amen.
Kuzuri.
Ai.
Oh.
Unajua hiyo mambo ya vijana ya kugota hiyo bado haijafika na si mambo ya kanisa. Hiyo ni salamu za kidunia.
Ndio.
Bwana Mungu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana ni mwema.
Yeah.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
Oh, wakati wote.
kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema.
Bwana ni ndio.
Tuko pamoja. Huyu ni yule kijana wako.
Huyu ni yule kijana yangu.
Namuona sana.
Yes.
Kuna ndio, yes.
Sasa mimi niko mzuri na Yesu.
Ndio.
Ameniokoa, amezidi kunionyesha.
Na unajua wewe imekuwa muda mrefu hadi nilikuwa nimetuma mama mwingine, mama yake Felista, akuja akwambie wewe mzee umetogomea uingii kanisani.
Nimekuwa na tushughuli tu hapa na pale.
Shughuli gani ambazo Bwana Mungu amekupatia siku 7, amekupatia siku 6, ufanye kazi siku 6, alafu siku moja pekee ndio umtumikie?
Nimekosea.
Kukunywa moratina.
Gichohi. Gichohi.
Nakunywanga moratina na hiyo dawa.
Wacha nikwambie mzee, Ukisoma maandiko, muratina ni jambo la kidunia. Tutawacha wapi?
Duniani.
Tutawacha hapa duniani.
Unajua venye muratina ni tamu wewe?
Wewe kila. Sasa duniani.
Tutawacha wapi? Duniani. Na unajua wewe ni mzazi. Kwa hivyo ukipoteza, ukikunywa hiyo pombe, mtoto wako wakati anaiona, ndio kwa maana anasema ni tamu. Huyo ni pepo.
We. We.
Hiyo ni shetani. Na shetani anakuja humu duniani kutumia binadamu.
Ndio.
Unaweza kupata sisi tukiwa watatu hivi, kuna mmoja wetu ambaye ni shetani.
Hapana.
Jiangalie ujiulize ni wewe.
Sio mimi.
Hapana.
Jiangalie ujiulize ni wewe.
Ngoja kidogo.
We, we.
Muratina si ni ya udoile.
Wewe, hebu acha hiyo mdomo. Utanikomboa kwenye maombi ya jioni.
Ndio, ni nini kilichokuleta haswa mpaka nyumbani kwangu Bwana Zakari?
Kitu ambacho kilinileta.
Maana nilikuwa naondoka naenda misa, kuna mahali naenda kuhudumia watu wawili watatu walio na shida.
Oh. Sasa mimi nimetoka nyumbani kwa sababu nilikuwa nimekaa hapo nikitaka kwenda shamba.
Ndio. Ndio.
Huyu mtoto wangu Geshohi amefukuzwa shule.
Ndio. Amefukuzwa shule kwa sababu ya fees.
Hapana, hiyo yote ni kama nimemaliza yote. Sasa huyu anasema ati amefukuzwa kwa sababu haelewi hesabu, haelewi sijui chemistry, haelewi kitu.
Kwanza chemistry, oi.
Kila nyamaza niongee. Yeye haelewi kitu.
Masomo hashiki kitu.
Sasa nikamwambia ati juu ananiambia ati ameambiwa na mwalimu ati niende. Niende nikafanya nini? Na nimeacha kazi yangu huko kwa shamba.
Unajua kuna wakati nilisikia fununu zikisema ya kwamba huyu mtoto wako ashiki kitu darasani, anaanguka. Na nilikuwa nimengoja wakati mwafaka ambao Mungu ataingia ndani yako akutume uje kwangu.
Basi ndio hiyo sasa. Tunaelekea mahali pamoja na wewe.
Ndio.
Sasa mimi akili ikaniambia badala niende shule na kuna mtumishi ambaye nimeamini sana, ambaye anakomboa, apostle, ambaye anakomboa, ambaye anatoa mapepo.
Mtumishi wa Mungu, kaka aposto. Ndio.
Wacha tuandamane na huyu kijana yangu, tuingie hapa kwako.
Mapepo ndio. Ndio.
Sasa ndiposa tumekuja tupande mbegu.
Ndio.
Yaani in short tunataka niombewe. Kama unaniombea mimi
Nyamaza, kira, kira, nyamaza.
Umefanya jambo la busara Bwana Zakari.
Tupande mbegu kiasi chochote chenye unataka.
Ndio.
Ati si kama anafanya kazi ya Mungu si afanye bure, unapata pesa
Ni nini? We.
Unajua wachana na yeye azungumuze.
We.
Unajua kuna kile Bwana Zakari.
We.
Ndio kwa maana simuongeleshi.
Ndio.
Maana nasikia na naonyeshwa ni pepo ndani yake inazungumza. Si yeye anayezungumza.
Basi. Nasikia?
Ndio kwa maana naambia Bwana Mungu msamee, kwa maana si yeye anayezungumza.
Unasikia? Basi.
Ndio.
Sasa mimi haja yangu ni huyu kijana
Wewe usiniambie mimi niko na pesa mimi.
anaelekea kwenda kufanya mtihani.
Ndio.
Sasa nataka umuombee hiyo kutosahau, akuwa akikumbuka kenye amefunzwa.
Ndio.
Anafunzwa leo, kesho hakuna kitu kwa kichwa.
Maana sahau. Hiyo ni pepo inaitwa kusaosis, ambayo ni pepo inakuja na kifamilia.
Yaani
Kusaosis ni pepo.
Nilikwambia shida ni wewe. Si nilikwambia shida ni wewe.
Umeona? Ni kitu ambayo kinarithiwa, lakini ni jambo ambalo tunaweza kulitoa. Maana hakuna kitu ambayo Bwana yetu hawezi.
Oh. Ndio. Komboa, komboa yeye.
Tuko pamoja?
Tuingie ama
Haya, kuna kitu leo nyumbani mwa baba.
kuna kitu hapa iko.
Kuna kitu leo, nataka unipatie pambio. Nataka unipatie pambio moja. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba.
Na mimi naweza sema.
Wacha kuongea, nataka uimbe. Kuna kitu leo nyumbani.
Kuna kitu leo nyumbani.
Siuingie, unajua wakati alikwambia Bwana Zakari, mapepo yengine hayataki mambo ya kiroho.
Ndio. Roho ya kimwili.
Inataka vita.
Roho ya kimwili inatolewa na mwili.
Unasikia? Inataka kivita.
Hapana, siko na ubaya.
Na ukitaka tuende vita utaenda vita. Simama kijana.
Ni ile nilikuwa nataka kusema.
Utapiwa, huyu si mimi.
Simama.
Neno la Mungu linasemanga kama wewe ni mtumishi wa Mungu unaweza mfanyia kazi bila hata kuitisha malipo.
Hebu simama kijana.
Wewe unataka kuhubiri?
Usinijaribu, usinifanye niingie, nitoe hiyo pepo yako manually.
Usipigane.
I can remove that demon manually.
Hapana, hapana, nyamaza.
Usinifanye. Mimi ni mtu ambaye nimetumwa, nimeitwa.
Isifike hapo. Tafadhali, usifike.
Usitaki nitumie nguvu za kidunia.
Unaona?
Naweza nikakufanya vibaya. Usinione mimi ni mchungaji ukanidharau.
Pole, pole. Pole mtumishi. Pole mtumishi.
Na unajua hawa vijana wanavuta bangi. Hawa vijana wanatumia mihadarati.
Tutamaliza, tutapigana nazo huko.
Unaona hiyo upepo?
Ndio.
Hiyo ni pepo. Pepo ni pepo, inakuja na upepo.
Shindwe, shindwe.
Shindwe.
Katika jina la Yesu shika.
Unajua asinifanye nikakasirika.
Ndio.
Naweza nikafanya mambo ya mbaya.
Isifike hapo.
Ndio.
Sisi haja yetu ilikuwa ni either tuingie hapa utuombe ama twende kanisani juu ulikuwa unaenda kanisani.
Ndio.
Huyu kijana aweze kupita mtihani yake.
Ndio.
Tafadhali, tafadhali sana.
Sasa huyu kijana unafanya masomo yepi? Masomo yepi ambayo yanakutatiza na usiniharibie wakati?
Mimi hakuna kitu nashikanga, wewe siuelewe hivyo.
Unafanya kemia. Unafanya hisabati. Na unashika hisabati.
Ai, mimi inanipita wii hata nashindangu wakati.
Unajua, wacha nikwambie, ukiona kemia unasikia usingizi.
Ai, mimi sisikiangi usingizi.
Usikiangi usingizi, unafanyanga nini wakati kemia inaendelea, mwalimu anafunza?
Okay, nalalanga basi sijaisikia usingizi.
Hiyo ni pepo. Huyo kijana ako na pepo ya uongo. Hiyo ni pepo ya uongo.
Ndio. Na utapigwa.
Uko na pepo ya uongo.
Haya na
Usipige, usipige.
Unajua, wacha nikwambie, unajua mapepo
Toa.
hapana, hata kama ni mimi sasa nisitapigwa mimi.
yengine ni ya kujiekelea. Mapepo yengine ni ya kujiekelea. Wacha nikwambie.
Usipige. Mpatie maombi.
Nione mimi ni mchungaji, uliza babako, nilikuwa nashiriki jeshi.
Ndio.
Naweza nikakutandika vita aina ya kujuru.
Isifike hapo tafadhali.
Ah, si afadhali tupigane, wacha tupigane.
Tafadhali isifike hapo.
Unataka tupigane?
Hapana, hapana we.
Wacha nikwambie mzee Zakari.
Ndio.
Unajua hawa vijana wanatumia miadarati.
Ndio. Ndio.
Vita ingine, vita zingine hazitaki si za kiroho, zinataka kupigana manual.
Ndio. Ndio.
Unajua hii ni pepo inayoniangalia.
Ndio.
Hii ni pepo. Naweza nikaweka wokovu hapa tukaonana. Naweza nikaweka wokovu hapa kando tukaonana.
Usipige, usipige, usipige tafadhali. Tafadhali usipige.
Unasikia? Naweza nikaweka wokovu kando tuonane na wewe.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Toa mapepo. Muombe.
Njoo.
Muombe.
Nataka ujibu kila swali jinsi ambavyo nakuuliza. Enda chini kwa magoti. Enda chini kwa magoti.
Si upige magoti uombewe.
Mimi usinishike kichwa niombee.
Njoo kijana.
Mimi niombee kama unaniombea.
Njoo, weka mkono chini. Nataka tuamini na tuombe. Na kabla ya kuomba nataka uniambie yale shida. Naomba funga macho, funga macho.
Nishike mahali pengine, acha kunishika kichwa.
We, si unaambiwa.
Haya. Kemia unashika kitu. Kemia unashika?
Si nilikwambia sishiki.
Hesabu unashika?
Hapana.
Unajua uko na shida moja, wewe uko na kiburi. Uko na kiburi. Sasa nataka kwanza tutoe hiyo pepo ya kiburi.
Mimi sina kiburi, hata wewe uko nayo.
Weka mkono chini.
Wewe weka mikono chini ama nikushike.
Bwana Zakari, nisaidie kushika mikono.
Eh.
Haya. Bwana, tunakuja mbele zako, tunakabidhi huyu kijana mtoro, huyu kijana ambaye hashiki kitu, huyu kijana ambaye pepo imemshika, imemsakama koo, imemshika, imemnyonga,
Ah, wewe.
Eh, pasta sasa ni nini?
Hapana, isifike hapo sasa. Hey.
ambayo pepo, wacha kuzungumza. Pepo imemshika, imemnyonga, imemweka mahali pabaya. Ako na pepo la kusahau, ako na pepo la kiburi, ako na pepo la ujinga. Na Bwana, nasema wacha nisikatumie nguvu kulitoa manual.
Usimgoge tena.
Njoo, tuma roho wako akuje amtoe kabla nimetoa. Tuma roho wako akuje, maana naweza nika.
Usinyonge. Ni nini?
Haya, baba shakadaka.
Acha, acha.
Inatoka, tulia. Tulia, hiyo ni pepo inatoka.
Acha, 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 acha.
Sasa nimejua shida yenu ni gani. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya, kujeni hapa. Daktari, hebu tupimie huu kichwa.